Ukitaka wewe mke wako akuheshimu, uwe na hela. Tafuta hela, mnasema kule duniani, tafuta hela. Mimi mke wangu aniheshimu, anitambui, anielewi. Tafuta hela. Waulize wanaume wote, 90% wanaume wote. Sio una hips kubwa, sio una nini, una msambwanda, sio una vitu gani. Hayo ni mwaka. Baada ya mwaka hakuna cha msambwanda wala sio mahips, unakuwa wa kawaida kabisa. Utajua wanawake walivyo kwenye kujipamba. Wanawake wanajipamba. Mwanamke anakaa kwenye kioo saa nzima. Kiingia kwenye bafu la mwanamke unashangaa, hizi haya makorokoro yote ya kazi gani? Sijue mke wako. Ndio maana sura kama mwanaume mke wako. Utajua mwanamke amechanganyikiwa, mwangalie nywele tu. Wala usiende mbali. Acha useme Roho Mtakatifu nionyeshe kama mke wangu yuko salama. Usiende mbali, mwangalie nywele. Mwanamke yuko tayari kuacha, yuko tayari kuvaa gauni la shilingi 200, lakini ameweka wigi ya shilingi 500. Wewe jipodoe, jipodoe mweupe kama mzungu, lakini tabia zako nyanga nyanga utanikumbuka. Na wanaume walivyo wapumbavu. Mnaweza mkakaa wanaume mko 30 40, mmekaa mmoja na wake zenu. Pale kila mmoja anatamani mke mwenzake. Wanaume walikuwa washenzi. Huyu jamaa mke wake bomba. Leo anasema huyu jamaa naye bomba. Hawasemi tu, lakini wanawaza moyoni. Utajua kweli aanze kumsalimia shemeji yake. Shemeji.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Macho TV.
Mimi najua gharama ya kuishi na mke. Hata wachungaji wengine na maaskofu hata unajua gharama ya kuishi na mke au na mume. Si unajua mkiwa wawili, mara mgombane, mara mbishane, mara muelewane, mara mpatane. Ndio maana Paulo akasema heri, Paulo akaamua kubaki peke yake. Amuyaroni. Akaamua baki peke yake. Mara mpatane, mara mgombane, mara muelewane, mara kochi lihamie kule, alikae kule, mara mtoto asome kule, mara asome huko, mara ahamie huku, mara kule. Lakini pia kukaa peke yako pia kuna gharama. Rahisi kuwa mchana mko na kanisa unahubiri, baki peke yako usiku saa 8 peke yako. Huna kusema naye, unasema unataa na koroboi na nini. Ule upweke. Ndipo sasa bana, heri kuwa wawili kwa mmoja. Uwe na mke unasema naye. Marafiki wa kweli wa mtu wewe ni mke wako au mume wako, ndio rafiki wa kweli. Ambaye mnaweza mkaa pekee mkasema wawili, mkazungumza, mkateta. Lakini huna mtu wa kusema naye, unakaa tu peke yako. Ndio unazungumza kuna koroboi na nini. Hapo ndio umetega masikio, hey. Ujue, ngoja nimalize. Ujue wanawake wanakuwa wabaya kama vile wanaume wanakuwa wabaya kama hawana hela. Hata wanaume sisi. Ukitaka wewe mke wako akuheshimu, uwe na hela. Moja, uwe na nini? Tafuta hela. Mnasema kule duniani, tafuta hela. Mimi mke wangu aniheshimu, anitambui, anielewi. Tafuta hela. Hela za halali. Utapata heshima maradufu. Tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela. Utapata heshima maradufu. Sema amen. Tafuta hela lakini za halali. Na sehemu kubwa ya hela ulionayo, hakikisha mke wako ananufaika. Mnufaika wa kwanza ni mke wako na familia yako. Yaani kama una hela, mnufaika wa kwanza awe mke wako. Sababu wanawake wanataka kupendwa, na huwezi mtu kumpenda kwa maneno, mimi nakupenda sana wewe kwa matendo, gauni, gari nzuri, nyumba nzuri, perfume. Mimi nawaambia, wananipigia simu leo asubuhi, wanasema mzee Upako, sifa ya mwanamke ni nini? Leo asubuhi kabla sijafika hapa. Sasa sifa ya mwanamke sio uzuri, tabia yake. Ndio maana maandiko yanasema, enyi wanawake jipambeni kwa tabia na matendo. Msijipambe tu kwa dhahabu na kwa nini, kwa matendo. Ile nguvu ambayo wanawake wanaitumia kwenda saluni kujipamba, wangeitumia kutafuta matendo ya ndani, tabia. Maisha ya ndoa yanakuwa mazuri. Maana wanawake, utajua wanawake walivyo kwenye kujipamba. Wanawake wanajipamba. Mwanamke anakaa kwenye kioo saa nzima. Ukiingia, wale walio wanajua, ukiingia kwenye bafu la mwanamke unashangaa, hizi haya makorokoro yote ya kazi gani? Sijue mke wako. Ndio maana sura kama mwanaume mke wako.
Sijui mke wako, lakini wanawake hao wana makorokoro. Usione hivyo wako hapa. Ukiingia kwenye wanakosema wanakojipamba unashangaa hapa kuna chupa ya bluu, kuna chupa ya njano, kuna chupa sio ya poda ya kibluu, kuna chupa poda ya kijani, kuna lipstick nyeusi, kuna yani kila gauni na lipstick yake. Unashangaa meza yote imejaa makorokoro. Hiyo nguvu kama mngelitumia kina mama kutengeneza maisha yenu ya ndani. Haya mazuri haya ya kujipamba. Maana pia una tatizo. Uta huyo mwanamke amechanganyikiwa, mwangalie nywele tu. Wala usiende mbali. Acha useme Roho Mtakatifu nionyeshe kama mke wangu yuko salama. Usiende mbali, mwangalie nywele. Wala unaja kwenda kwa nabii, nabii niambie mke wangu yukoje? Wewe mwangalie nywele. Nakwambia kweli, hata kama kuna wanawake mko hapa mmeweka pilipili mnisamee, lakini ndio ukweli. Ukitaka kujua mke yuko sawa sawa amechanganyikiwa, mwangalie nywele. Like this 4 2 1 1 2 2 1. Maana hakuna kitu mwanamke anapenda kama nywele. Akili ya mwanamke kwenye nywele. Mwanamke yuko tayari kuacha, yuko tayari kuvaa gauni la shilingi 200, lakini ameweka wigi ya shilingi 500. Mwanamke hasa ambaye hajachanganyikiwa. Una haja kwenda kwa nabii, nitabirie. Wewe nabii wako kichwa. Ukiona mke wako anashughulika na nywele zake, jua huyu timamu huyu. Mwanamke anayekaa kwenye kioo dakika moja, jua wala usimwambie wewe unajipamba nini, fanya haraka, muache, ndivyo alivyoumbwa. Mwache akae kwenye kioo. Ndio maana wanawake wanakuwa waanza kuamka ili afidie muda, anaamka mapema kwenye kioo. Anajiangalia, anaanza kutoka akaenda tena akarudi tena kujiangalia mara mbili mbili. Akaenda mara mbili mbili. Hivi je, Halima ataniona yule jirani na je hivi. Anajiangalia mara tatu tatu kwenye, akijiridhika basi ndio mwanamke anataka hivyo. Haleluya kina mama. Na wanawake wanawekeza sana huko sababu hawajajua saikolojia ya wanaume. Mwanaume akikaa na mwanamke ili aendelee na kuwa na upendo ule ule ni miezi ikiwa sana mwaka basi. Baada ya mwaka mwanamke anakuwa kama mama yake. Nakwambia kweli, wanaume wote ikiwemo na mimi, kinachowavutia wanaume kwa mwanamke hata kukaa akawa kama msukule ampelwe mbwata ni tabia ya mke wake. Tabia ndio limbwata la mwanaume. Tabia ndio limbwata la mwanaume, tabia. Na tabia ziko nyingi lakini zinafungwa katika vitu viwili: mheshimu, mnyenyekee. Basi. Hayo mengine yote mwanaume, yani waulize wanaume wote, 90% wanaume wote. Sio una hips kubwa, sio una nini, una msambwanda, sio una vitu gani. Hayo ni mwaka. Baada ya mwaka hakuna cha msambwanda wala sio mahips, unakuwa wa kawaida kabisa. Kinachomfanya mwanamke, tulia, mimi napoongea, mimi naongea mababa, usiseme hey, hata hayo ndio, hata hayo ndio hayo. Sasa mzee upako mbona sijama kwenye ujumbe, niko pale pale kwenye Elia alikuwa na mke, niko pale pale pale. Hayo mengine yote ni mwaka tu my friend. Wanaume wote 90%. Si wewe, si una shingo ndefu kama nini, si una namba 8 sijui, hiyo ni mwaka. Baada ya mwaka unakuwa kawaida kama mamake mzazi. Kama vile mwanaume amtamani mamake mzazi, ndio akutamani wewe. Believe or not, ingia kwenye kule kwenye nani utanikumbuka mzee upako. Mwanaume watamani mamake mzazi hata kidogo. Kinda mfano mwanaume akae na wewe pale ni tabia, unyenyekevu katika mafungu na kumheshimu. Mheshimu mmeo, mnyenyekee. Itafunika hata kama wewe mwembamba sijui mwembamba sijui una nini, una lipstick sijui una nini, una nini. Yaani wa kawaida tu mweusi kama kinu kama chochote, haangalii mwanaume ukimnyenyekea. Nakwambia kweli. Wewe jipodoe, jipodoe mweupe kama mzungu, lakini tabia zako nyanga nyanga utanikumbuka. Wewe binti yangu hapa. Utashangaa wala hawaoni. Na wanaume walivyo pumbavu. Mnaweza mkakaa wanaume mko 30 40, mmekaa mmoja na wake zenu. Pale kila mmoja anatamani mke mwenzake.
Wanaume walikuwa washenzi. Huyu jamaa mke wake bomba. Leo anasema huyu jamaa naye bomba. Hawasemi tu, lakini wanawaza moyoni. Utajua kweli aanze kumsalimia shemeji yake. Ah, shemeji.